Mtazamaji wa MSN Tanzania, karibu tena. Unajua leo Simba yuko kibaruani akimkaribisha Namungo. Nikikukumbusha tu matokeo ya mechi iliyopita ni kwamba Simba akiwa nyumbani aliweza kutoa sare pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, sare ya 1-1. Dakika za jioni kabisa Simba ndo anakuja kusawazisha. Niko na Dr. Mo, nataka niambie namna ambavyo yeye anaiona Simba yake kuelekea mchezo dhidi ya Namungo. Kumbuka Namungo amemtangaza kocha mpya Juma Mgunda ambaye anaijua vyema pia Simba kwa sababu amehudumu kunako kikosi cha Simba Queens, lakini na Simba kubwa kwa maana ya senior team ya wanaume. Nadhani vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya Simba yamkini anaweza akawa anavijua kuelekea mchezo huu na yeye anauchukuliaje mchezo. Mo, mmetoka kwanza kushinda goli moja ambalo lilikuwa lina mambo mengi sana. Mmetoka kushinda mchezo wa away, mchezo ambao mlishinda kwa goli moja ambalo wanasema chapunda, eh? Goli ambalo wengine wanasema bana mbisa ni kama libeti maana lipangua mpira ukaenda wavuni. Tuzungumzie kwanza mechi iliyopita.
Oh, tactically was a very tough game. Ilikuwa ni mechi ngumu ambao kimsingi ukiangalia by overview unaweza kufikiri mpira ni rahisi, lakini haijawahi kuwa kazi nyepesi inapokutana Tanzania Prison na Simba Sports Club. Last game ya mara mwisho kabla ya juzi, Simba tulipoteza dhidi ya Tanzania Prison kwa mabao 2-1. Samson Mangula katufunga mara pili katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Mpira ulikuwa tension kubwa sana, lawama zikawa nyingi sana. Pengine inawezekana ikawa ni mechi ambayo ilichangia sisi kupoteza ubingwa au kumaliza nafasi ya tatu msimu uliopita. Tukaenda juzi Mbeya kukutana na Tanzania Prison wakiwa kwenye ubora wao, timu ambayo ni ngumu sana hasa kwenye eneo la kuzuia, maana yake ku defense. Uliona mchezo ulivyokuwa mgumu, pamoja na ubora ambao tulikuwa nao sisi kama timu, pamoja na kikosi ambacho tulikuwa nacho, lakini bado wakaweza kucheza mpira mzuri na wakatoa changamoto chanya na tukaondoka na ushindi wa alama moja wa alama tatu kwa goli moja ambalo lilifungwa na Che Malone Fondoh. Haikuwa kazi nyepesi. Ile goli la Che Malone Fondoh ilikuwa ni goli la dhahabu ambalo limehakikishia Simba kupata alama tatu. Sio kazi nyepesi, na ndio kitu ambacho tulikuwa tumeenda kukichukua alama tatu, tumeshachukua, tunarejea kwenye uwanja wa nyumbani ambao ni KMC Dar es Salaam. Mara ya mwisho mechi ya pale tulicheza sisi na Coast, tukatoa sare ya bao 2-2. Game ambayo ilikuwa ngumu sana na ilikuwa na maneno mengi sana. Baada ya Musa Kamara kuruhusu magoli mawili ya kufungwa, maneno yakawa mengi. Tunajua haitakuwa mechi nyepesi dhidi ya Namungo. Namungo ambaye amepata mwalimu mpya, maana yake mbadilisha benchi la ufundi. Aliyekuwepo ameenda kuwa mshauri wa benchi la ufundi, maana yake wanamzungumzia Mwinyi Zahera. Waliopo ni wazoefu. Juma Ramadhani Mgunda anayejua Simba, amehudumu Simba kama kocha, kaimu kocha mkuu, akawa assistant kocha, baadaye akaenda Simba Queen, anaijua Simba in and out. Ukizungumzia Simba, mifumo yake, falsafa na wachezaji, play style, Juma Ramadhani Mgunda sio mgeni. Kwa leo itakuwa ni mechi ngumu sana. Na wana Simba wasitegemee magoli mengi kiasi hicho. Wategemee tu alama tatu. Tukitokea tumeshinda bao moja kwa alama, tukachukua alama tatu, ndio jambo la msingi ambalo tunatakiwa kushukuru, na sio magoli mengi ambao wapenzi wengi wanatamani wa hivyo, sababu huu ni mpira na kila mmoja ana ubora wake. Ukiangalia mechi ya mwisho Namungo dhidi ya Singida Black Stars walipoteza kwa bao 2 uwanja wa away. Sasa wanakuja na hasira nyingi kutaka kugain momentum kwa Simba Sports Club. Kumbuka vilabu vingi vinapokutana na Simba hata mentality huwa inabadilika. Spirit ya kupambana, kukamia game, kujituma inakuwa ni tofauti na kukutana vilabu vyenyewe kwa wenyewe ambao vina mizania sawa. Leo nitarajie kwamba kutakuwa na mchezo mzuri ambao utakuwa ni mgumu, lakini quality ya mwalimu ya kikosi cha mwalimu Fadlu Davids ndio ambayo itaamua mchezo wa leo.
Okay. Mwaka jana ilionekana kama uwanja wa Azam Complex hauna bahati na wekundu wa Msimbazi nyie. Lakini mwaka huu pia Yanga walicheza mchezo wa kirafiki pale. Kilichofuata mmetoa sare na wazee wa Tanga, Coastal wana Mangushi wanajiita. Leo hamuoni tena inaweza katokea kilichotokea kwenye mchezo uliopita?
Yanga walikuja kutuwekea kutibulia uwanja wetu. Na ndio maana ukaona toka wamekuja Yanga wameshauri tena pale.
Bado.
Walikuja kutibua, walikuja kutuwekea mazingaombo yao ambao kimsingi ndio ambao kitu wanachokiamini. Yanga unajua ni wachawi sana. Yaani wanapenda sana masuala ya uchawi, kurogarogana na nini, vitu kama hivyo. Yaani mwiko ndo kazi yao ndio hiyo. Kwa hiyo walikuja pale kutuwekea masuala ya kiuchawi uchawi, kutuwekea uchawi uchawi, kutuharibia mpira.
Na unaona mechi iliyofuata mechi ikawa ngumu sana. Tumeshatangulia bao mbili lakini tukafanya comeback wakasawazisha. Lakini tumeshapeleka maustaz pale, tumepeleka mapadri, tumepeleka wachungaji wakatuombee, wakakiombee kile kiwanja ili nguvu za giza zote zishindwe zilegee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, zikatike vipande vipande na hatimaye baki ni eneo salama kwa klabu ya Simba kupata matokeo. Kwa hiyo leo tuna imani tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya Namungo pale saa 10 kamili pale uwanja wa KMC. Wana Simba jitokeze kwa wingi kuja kuiona timu yao. Tiketi zinauzwa 20,000 kwa shilingi 10,000 ili kila mmoja aweze kutoa support kwa mmoja au nyingine kwa kwamba timu inapata alama 3. Wenzetu wameshatuacha alama 5 kama unavyoona. Tumepoteza mchezo mmoja, tumedraw mchezo mmoja. Hizi alama 5 tunajua tutakuzipata. Tutamgonga yeye raundi ya pili atagongwa, alafu pia yeye atadraw zaidi ya michezo kama miwili. Kwa kisha draw michezo miwili, maana yake tutakuwa tuko sare, maana yake tunaweza tukafanikiwa kuchukua ubingwa kwa wingi wa magoli au kwa alama nyingi ambazo tumekusanya mwisho wa msimu.
Hizo ni hesabu za vidole, maana yake ulishaanza kumwombea adui njaa. Mapadri wamekuja, mashehe pia wamefika, lakini alama 5 zimeshapotea. Ubingwa bado mnao, japo tuko raundi ya kwanza.
Ubingwa upo. So far tumecheza mechi 7. Mechi 7 tumeshacheza, tumepoteza mechi moja, tumedraw mechi moja. Maana yake tumeshinda michezo 5. Yes, maana yake unazungumzia kwamba imebakia michezo 23. Katika michezo 23 ukizidisha mara tatu, maana yake una alama nyingi sana.
Yes, una alama karibu 69.
Kama 69. 69 jumlisha 16 ambazo nazo, maana yake una 80.
Kama 80 na ngapi? 69, 16.
85.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo bado tuna nafasi ya sisi kuwa bingwa. Kwa sababu mara mingi bingwa nchi huwa hafikishi alama 80. Huwa ni 70 na kitu, 79, 80.
Mwaka jana Yanga alifikisha je?
Mara ngapi?
Kaangalia vizuri 80 na kitu.
Hapana, hazikuwa 70, kama sio 81, 82, something like that.
Yes, yani kwenye 80 zilivuka.
Yes, kwa hapo. Kwa hiyo kama nimebakiza point 69 kufikisha 85, maana yake zikawa bingwa. Kwa hesabu za ubingwa bado zipo. Hii ni raundi ya kwanza, tu ni raundi ya duru ya pili. Na ikishaisha mchezo 15 wa mwanzoni ndio tutaanza kufanya projection kwamba bingwa atakuwa nani, kwa sababu sisi tukutana na Yanga jua tunakwenda kulipa kisasi cha moto, kisasi ambacho liwe jua au liwe mvua, atafungwa kwa njia yote. Yes, ametufunga kwa ajili ya marefali, na sisi tunajua sisi tutamfunga hata kwa mawingu tutamfunga.
Lakini imekuwa sasa hivi ni mwendo wa Simba kulalamika. Yaani kama si Yanga atakuja Manula, kama si viongozi atakuja Manula, kama sio Manula atakuja mchezaji yote au viongozi, sio? Safari hii yuko mtazamaji wa MSN Tanzania hajui pengine kitu ambacho Yanga walikifanya kikapelekea nyie kupoteza ule mchezo. Wazee tuliwasikia wamezungumza, mimi nataka neno lako.
Tusimu tupoteza mchezo kwa kudhulumiwa.
Kivipi sasa Mo?
Refari aliyepangwa na Yanga ambaye Ramadhani Kayoko ndo Yanga walimpanga refari.
Ngoja kwanza, kwani ile refari anapangwa na Yanga, anapangwa na bodi ya ligi au wenye mpira wao TFF?
Sasa hivi Yanga ameshakuwa na mamlaka makubwa. Yaani unazungumzia bodi ya ligi, TFF wote wako chini ya Yanga sasa hivi. Yaani Yanga amekuwa kama remote na control. Unaelewa?
Kwenye sheria ya mpira hiyo ipo au ni vitu tu ambavyo vinatokea nyuma ya nani, nyuma ya utaratibu?
Hivyo ni vitu vinatokea nyuma ya utaratibu, maana yake urasimu, unaelewa? Kwa hiyo Yanga anaweza kupiga timu TFF na akawaambia nataka refari fulani na kweli akapangwa. Kwa refari Ramadhani Kayoko ni refari ambaye pangwa na Yanga Afrika ndio alitaka achezeshe huyo. Na ndio maana unaona refari wa mchongo huyo aliandaliwa na bodi ya ligi pamoja na TFF yao na hiyo Yanga yao, timu yao wanaitaka isifungwe. Walimtangaza masaa 24 kabla ya mchezo. Na kati sio utaratibu. Refari huwa anapangwa kuna dabi huwa ni wiki nzima anajulikana refa fulani huwa anachezesha. Na wale force referees huwa wanatajwa mapema. Kwa nini? Kwa sababu kuna maelekezo walikuwa wanapata kutoka juu. Na
Ili Simba msije mkayaharibu maelekezo.
ili Simba tusije tukaribu maelekezo, refari atakia afichwe, sababu wanaomjua refari ni upande mmoja tu. Yaani Yanga ndio walikuwa wanajua refari atacheza mchezo gani wiki nzima kabla. Simba tulikuwa tujui mpaka masaa 24 alipofika ndio refari akatajwa na kupostiwa. Aitangaza tu refari fulani ndani ya masaa 24. Unaona nzuri, ndio tunakwenda kwenye mchezo. Uliona wapi dabi hiyo? Maana yake ni dabi ya maelekezo kwamba Yanga hataki kufungwa. Wenye yani Yanga ashinde tu.
Itakiwa Yanga ashinde.
Ndio maana sisi tukaja kulalamika kwamba kama kuna maelekezo yao kutoka juu kwamba TFF bodi ya ligi wameambiwa kwamba Yanga hataki kufungwa nchi hii, watu waambie ili tujue, ili kitokea mechi ya Simba na Yanga au mechi ya Yanga na timu fulani, haina haja kwenda kucheza, anapewa tu alama 3.
Apewe tu alama 3.
Kwa sababu ni maelekezo kutoka juu kwamba Yanga hataki kufunga, kwa sababu utafunga hata goli 10, refa atakwambia hiyo sio goli bwana, weka pale.
Ana kawaida ya kufanya.
Atakwambia Kibu Dennis Prosper amekatwa, kafanyiwa madhambi matatu katika ndani ya boksi.
Anasema
Ushahidi wa picha upo, ushahidi wa video za marejeo upo ndani ya boksi. Refa anakuambia twende bwana.
refa unajua na viwango vyake vya kudetermine hii ni foul au sio foul. Anasema zilikuwa nyepesi Kayoko.
Wakaka. Anataka kuuawa katikati ya box Kibu Dennis. Anapigwa mpaka vifuti. Anataka kuvunjwa mguu.
Afa kilalamika jamaa anamtishia kadi.
Nakupiga kadi. Maelekezo, unanielewa vizuri. Kwa hiyo kimsingi tunamwambia Ramadhani Kayoko, refari wa mchongo. Mimi binafsi siku nikisikia Ramadhani Kayoko anapangwa kwenye mechi ya Simba,
Tandamana.
tutafanya mobilization ya kuweka mgomo. Hakuna siku hiyo mechi itakayochezesha Benjamin Mkapa. Tutaweka mgomo mashabiki, tutawaambia na viongozi wetu wasiingize timu uwanjani. Huyu sio refari.
Sasa simtafungiwa ndugu yangu na CAF na FIFA.
Haiwezekani. Hatuwezi kufungiwa kwa vitu vya kipuuzi kama refari huyu wa mchongo anayepangwa. Yeye mbona hajafungiwi?
Lakini mbona watu wanasema
Refa kachukua mpunga kasepa katutia njaa. Leo mpaka viongozi wetu, kuna viongozi wa matawi wamefariki kwa sababu ya Ramadhani Kayoko. Urasimu juu ya urasimu. TFF inanuka urasimu pale. Watu wana madili yao. Leo sasa hizi GSM wana control nchi nzima. Kwa masuala zima ya football. Leo GSM ana timu 8 anadhamini Tanzania bara.
si kama Azam tu.
Azam wapi? Azam tofauti na GSM. Azam amiliki timu.
Na Azam FC.
Azam FC, Azam udhamini wa Azam tofauti na ule unazungumza mimi wa GSM. Unazo GSM ni mwanachama wa klabu ya Yanga, ni mwekezaji wa klabu ya Yanga, ni mfadhili wa klabu ya Yanga, ndio bosi wa klabu ya Yanga.
Sawa, Azam si mmiliki wa Azam FC.
Wa nani? Azam unasema anafanyaje? Sijakuelewa. Sababu Azam hadhamini vilabu vyote. Azam yeye anatoa posho za mwisho wa msimu kwa vilabu vyote ambavyo kulingana na namba, kwa sababu ya TV rights. TV rights maana yake wewe unafanya jasho kupambana uwanjani mechi 30. Mwisho wa siku una achieve nini? Kwa sababu mechi zote zinaonyeshwa na Azam TV. Huyo hadhamini kama mdhamini huyo, yeye anakupa ile haki ya matangazo.
Yaani yeye
Anafanya biashara kwa haki ya matangazo.
anakulipa kitu ambacho umezalisha mwenyewe.
Umekitolea jasho mwenyewe, kwa sababu kabla kucheza, kwa mfano leo kuna mechi Singida Black Stars na Fountain Gate. So wanacheza, so wanavuja jasho. Wanaonekana kupitia wapi? Kupitia Azam. Kwa mwisho wa msimu Azam anawalipa. Na sio kudhamini. Azam ana timu moja tu peke yake. Lakini huyu GSM kadhamini. Jana nimeposti kwenye page yangu ya Instagram ya Dr. Mohamed Hamisi maneno ya msemaji wa klabu ya Coastal Union Abbas Elisabri Mwamba kwa kinywa chake jana wakati anafanya mahojiano na waandishi wa habari, anasema huko nyuma timu yao ya Coast ilikuwa na njaa sana. Sasa hivi haina njaa. GSM amekuja, wanaye tajiri yao ambaye ni GSM ndio hiyo tajiri wa Yanga. Kwa hiyo hawana cha kuhofia kuelekea mchezo wa kesho. Yanga dhidi ya nani? Ya Coastal Union pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Kwa hiyo tajiri wao GSM anawapa pesa nyingi ambazo zinafanya watambe na kulinga. Kwa hiyo hawana wasiwasi.
Hawana hofu na mchezo.
Hao Coast anakwenda kupambana na Yanga, anasema yeye tajiri yake GSM anawapa pesa nyingi na kifuani na nembo ya GSM. Wanakwenda kupambana na Yanga ambaye GSM ni mwanachama wa Yanga, ni mwekezaji wa Yanga, ni mfadhili wa Yanga, ndio anasajili Yanga, ndio analipa mishahara na kodi Yanga.
Ngoja kwanza.
Unaona kuna mchezo hapo kaka?
Wamesema wanapewa ngoja kwa GSM si mdhamini. Si ndio?
Ni mdhamini na mwekezaji.
Lakini GSM tunamaanisha Galibu Mohamed.
Ndio hiyo gari kusema.
Mbona wanasema yule ni Simba lialia?
Simba wapi mwanachama wa Yanga? Na kwambia Simba. Ile mwanachama wa Yanga na kadi ishatuonyesha macho, kadi ya wanachama wa Yanga. Sasa mwanachama wa Yanga
Basi watu wanadanganya kwa sababu hata Kayoko kuna mtu alikuwa anasema ni Simba kabisa.
wanakudanganya Kayoko huyo Yanga kabisa huyo, tunamjua Yanga. Yanga kabisa yule.
Nyie mnamjuaje?
Kayoko Yanga kaka, sema tunyonga juzi umeona mechi ya Mzizima Dabi kule Mwanza. Katunyonga hadharani kabisa Kayoko hana taibu na macho yake yalivyo kama utafikiri chura.
Si yuko kazini sasa. Yaani anaweka usimba pembeni.
Kazi gani? Kumbe kazi ameajiriwa, kazi yake kubwa ni kuinyonga Simba.
Yaani kazi yake kuamua zile sheria 19.
Na kwa nini ainyonge Simba tu kama kweli yuko kazini?
Labda ndivyo anakuwa ameona.
Ndio ameelekezwa, sio kuona. Ni maelekezo, ndio maelekezo hayo.
Na ili maelekezo yawe maelekezo inabidi asiwe Simba. Hawezi kupokea maelekezo akiwa ni Simba na akaiumiza Simba.
Sisi tunachokijua Kayoko hafai kuwepo kwenye dunia ya mpira wa miguu.
Aondoke kabisa.
Yani ikifuata afungiwe kifungo cha maisha cha kujihusisha na mpira. Mpira pekee ambao anaweza kujihusisha labda ni rede, ule mpira wa kina dada mtaani au netibori, ndiko huko ambako kuna mfaa Ramadhani Kayoko. Binafsi simpendi, namchukia kutoka moyoni mwangu. Hayuko hapa Ramadhani Kayoko.
Amekukaba.
Yaani kaka, Kama nchi hii ingekuwa haina mamlaka ya kiserikali, kwamba hakuna jeshi la polisi, hakuna majeshi, hakuna nchi inaongozwa kimsingi kama serikali inavyosema, yule Ramadhani Kauka angekuwa pabaya sana kaka.
Angeshaumizwa.
Angeumia vibaya kwa sababu watu wamechafukwa. Na ni kwa sababu tunaheshimu nchi yetu na utaratibu wa kisheria unaendeshwa kwa misingi ya utaratibu, na ni nchi ya amani. La sivyo upumbavu huo na Ramadhani Kauka angefanya nchi kama Burundi, kama Sudani, Somalia.
Wanambeba.
Leo Kauka ingekuwa ni hadithi nyingine brother. Haki ya Mungu nakwambia, kwa ujinga ule. Kuna watu nchi ya watanii. Juzi umeona kuna clip moja Malawi. Umeona
Sio Malawi, hata TP Mazembe mashabiki wameingia kiwanjani.
mashabiki wameenda kupiga refarii, piga makofi, piga makofi, vuta masikio kama popo. Kimbiza sana marefari unajika kama kina Ramadhani Kauka. Ndio adhabu yao ile kaka. Ni bahati tupo kwenye nchi ya amani ambayo kila mmoja anaheshimu utu wa mtu.
Sawa. Mko na Namungo. Twende kwenye mchezo wa Namungo. Simba anashindaje hiyo mechi?
Leo tunashinda kwa sababu tunahitaji alama tatu kwenye ardhi za nyumbani. Mara mwisho tumewa disappoint, mashabiki wamekuwa disappointed kwa kupoteza alama mbili, maana kwa kupata alama moja dhidi ya Coastal Union. Kelele zikapigwa nyingi sana. Ukiangalia Namungo ambavyo wanacheza, ni timu ambayo imejengeka kwa muda mrefu. Ina wachezaji wazoefu wengi sana kama kina Meddie Kagere wapo pale, kina Erasto Nyoni, kina Jacob Masawe. Ni wachezaji ambao wanaijua Simba in and out. Ni wachezaji ambao wanaijua Tanzania, ligi ya Tanzania ugumu wake uko vipi. Hicho tu kuwepo kwa hao ma senior players kwenye kikosi kinaifanya mechi iwe ngumu sana, kwa sababu wanajua namna gani ambao wanaweza kai approach game. Lakini uwepo wa benchi la ufundi jipya, kuongezeka kwa Juma Mgunda, hiyo ni silaha tena nyingine ambao kimsingi inanifanya nione kwamba mechi ya leo itakuwa ni ngumu. Juma Mgunda anaijua Simba in and out, namna gani ambavyo anaweza akafanya game hapo ikawa ngumu leo. Kwa hiyo niseme tu wachezaji wa Simba nini cha kufanya? Wafanye kama walichokifanya pale Mbeya, waende kupata matokeo tu na sio kucheza mpira ambao wa kumfurahisha mtu. Kwa sababu hii sisi tukiangalia
Lakini kuna mashabiki jukwani wanataka udambwe bro.
udambi baada ya kushinda, yani cha kwanza tupate matokeo. Utapigwa udambi, mwisho wa siku utapigwa ngo moja au 0-0, sare, unaendelea kutengeneza gap baina yako na mpinzani wako ambaye mnagombania nini? Ubingwa. Kikubwa ni kwamba cha kwanza tupate matokeo. Huu udambu ni baadaye baada ya matokeo. Kwa hiyo kikubwa kwamba waangalie mashabiki jukwaani, tunahitaji mchezo huu kushinda. Tunahitaji kujua katika position nzuri ambayo itatusaidia sisi kuendelea kupigania nafasi ya kuwa bingwa wa nchi. Huwezi kuwa bingwa hali ya kuwa mwenzako anashinda au anazidi ku drop point. Lazima uendelee kutengeneza nafasi ndogo baina yako wewe na yeye, ingawa amekuacha point nyingi. Kwa kimsingi ni wachezaji wajue kwamba tunahitaji matokeo mechi ya leo, waende kupambana, wavuje jasho jingi na jasho jingi ndani ya uwanja dakika 90. Lakini anayepewa nafasi basi aone nafasi ya dhahabu amepewa, haitojirudia tena.
Tunaziona goli ngapi leo?
Leo goli 2 mpaka 3 zinaweza zikapatikana kwa aina ya kiwanja ambacho tupo na aina ya mashabiki ambao tutakuwepo pale uwanjani wengi. Kwa hiyo itakuwa nafasi ya klabu ya Simba na wachezaji wake kuonesha ubora wao ambao wanao.
Steven Mukwala, Steven Desse Mukwala pamoja na Ateba wote ni mastrika wa Simba na ni raia wa kigeni. Wamekuja professional kwa kabisa kwa ajili ya kutumbukiza mpira wavuni. Mechi iliyopita Mukwala ni kama alicheza vizuri sana kwa mujibu wa mashabiki wa Simba waliomtizama. Wewe leo unaenda na nani hawa wawili wakiwa aende mmoja?
Mimi bado namwamini Leonel Ateba, anaweza wote na wachezaji wazuri, yani Ateba na Mukwala wote ni wazuri. Mwalimu anaweza ka opt kwanza hata two double striker ambao mmoja ataweza akatokea kwenye eneo la kushoto au la kulia la uwanja. Kwa hiyo leo akianza na Ateba sio mbaya, lakini Steven Desse Mukwala anaweza kaanza naye akampumzisha Joshua Mutale, akaanza Kibu Denis kushoto, Mukwala kulia, katikati ya Ateba central striker, nyuma yake akacheza Awesu Awesu, viungo pale katikati Fabrice Luamba Ngoma na Augustine Okejepha au Mzamiru na Fabrice Luamba Ngoma wakacheza kwenye eneo la kiungo. Tukawa tuna option ya kushambulia muda mwingi kwenye lango la Namungo kwa sababu tuna watu ambao wana asili ya ushambuliaji zaidi ya mmoja. Ndio ambako mfumo huu napenda mwalimu aende nao leo ili tuweze kupata magoli mengi first half na second half tuweze kumaliza mchezo tukiwa na uwiano magoli mazuri.
Unaaminika kama mzee wa Cuba kwenye mtandao wako wa kijamii wa Dr. Mohamed. Wafuatiliaji wako wanakuamini kwa jina hilo. Nataka uniambie. Kuna mtu anaitwa Kinzubi.
Philippe Kinzumbi.
Philip Kinzubi. Zinasemaje za Cuba kuhusu Kinzubi na Simba?
Za Cuba kuna asilimia zaidi ya 95. Philippe Kinzumbi anaweza katua ndani ya klabu ya Simba, na tutakuwa na wingi wa kushoto Philippe Kinzumbi, tuna wingi wa kulia Elie Mpanzu kaka. Hiyo Simba moto sana. Na za Cuba zingine Tupo bado tunapambana kuhusiana na Feisal Abdallah Feitoto kufanya kile linalowezekana aweze kutuona na klabu ya Simba. Dirisha dogo, mwalimu amesema aongezewe kiungo namba 10 mwingine, aongezewe na winga hatari mwingine, which is
Hiyo namba 10 kuja kumsaidia huwa
Ahoua ambaye itakuwa ni Feisal Abdallah Feitoto. Kwa hiyo namba 11 Philippe Kinzumbi, klabu Africain wametaka warudishiwe tu pesa yao ile. Na Mo ameamua kuitoa pesa dola 500,000 ambayo ni 1.3B kwa ajili ya kumleta.
Kinzumbi. Wale jamaa wamemwacha kabisa au wamekubali kumwachia kwa sababu Simba ndo anamtaka? Na je, kimataifa hawajamsajili, hawajapeleka jina?
Na hata kama wakipeleka jina kuna ni dirisha dogo itakuwa.
Akishacheza kule dirisha hili kubwa, yani kwenye kwenda dirisha dogo hawezi tena kucheza kwa sababu sana kashatumikia kikosi kule.
Kwa dirisha dogo kwa sababu kule bado hajaanza kucheza yule mchezaji, bado yuko hajacheza. Ingawa ni mchezaji wao wa Club Africain. Club Africain wanachokisema kama Simba wanamhitaji mchezaji walipe gharama zao dola 500,000. Zilikuwa dola 300,000 na usee wakakala penalties kule ifika kwa dola 500,000. Mo Dewji amekubali kutoa hiyo pesa ili mchezaji aje. Kama atacheza kule group stage au nini hiyo tutajua baadaye, lakini mchezaji anakuwa kwanza ni wa kwetu. Unaelewa? Lakini Elia Mpanzu group stage mwezi wa 12 anacheza vizuri tu.
Bana, mimi nakushukuru sana Dr. Bana kutokea Dodoma, leo tuko Dar es Salaam na leo tunakula vitu laini tu kwa sababu tuko katika uwanja wa KMC manispaa ya Kinondoni hii, na tutakuwa tukishuhudia mechi kwa hiyo usikae mbali na YouTube channel yako, lakini usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii kwa sababu update zote utazipata hapa. Mimi Ndayisenga Rogers. Thank you.